Siasa. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, ambalo nitaka nilijadili ni daftari la kudumu la kupigia kura. Sheria inasema, sheria ya uchaguzi inataka daftari la kupigia kura liwe linaboreshwa kila baada ya miaka 2.5 mara baada ya uchaguzi mkuu. Sasa leo tuko katika mwaka wa mwisho wa uchaguzi. Serikali mpaka sasa hivi haijaandikisha wananchi, na sasa hivi imekuja na utaratibu mpya wa BVR ambao bado wananchi wa kawaida hawajauelewa na watu wanahitaji kuandikishwa katika daftari. Hii tafsiri yake ni nini? Ni hofu ya serikali. Sababu unapokuwa na serikali ambayo miaka miwili mara mbili haijaandikisha, maanake mnawaogopa wananchi wenyewe kwamba tukiwaandikisha kwa sababu hatujatekeleza ahadi watashindwa kutuchagua. Hii ni hofu ya moja kwa moja ya serikali. Sasa tungependa sasa, mmeahidi kwamba litafanyika katika uchaguzi huu, katika mwezi huu wa pili, kwamba kuanzia tarehe 15 itaanza. Sasa bado maandalizi, na tulimsikia waziri mkuu hapa juzi wakati anaeleza, maandalizi tu yenyewe kwa ajili ya kuandikisha hii daftari hayapo. Sasa bado kunakuwa na utata, na sisi tunataka tuende katika uchaguzi huu tukiwa na daftari. Na hii tulikuwa tunawaambia kila siku, unapokuwa na serikali ambayo imekuwa na vipaumbele vingi, kwa sababu ukiangalia kuanzia mwaka wa fedha huu mpaka tunakwenda kumaliza, tunahitaji daftari, tunahitaji kwenda kwenye kura ya maoni, mnahitaji tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, kunahitajika vitambulisho vya uraia, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Yani tuna mrundiko wa mambo, hatuna kipaumbele, nini kifanyike, kwa nini kifanyike, ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tunahitaji. Hii ndio siku zote tunakuwa tunaita, Mheshimiwa Spika, ni kwamba ni uzembe wa viongozi wa serikali ama kushindwa kufanya kazi ama watu hawajui majukumu na vipaumbele vya wakati. Sasa haya ndio siku zote tumekuwa tukiwaeleza kwamba jamani, kama majukumu yanawashinda ni vizuri watu wakachukua hatua na wengine tukawachukulia hatua. Sasa Mheshimiwa Spika, tumeyaona watu kwenye daftari la uchaguzi wa serikali za mitaa, watu wamejiandikisha wakazi na tuna idadi kubwa, na tumekwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna mambo mengine mimi niisha kaa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, nilikuwa namuuliza kwa nini uliwafukuza wakurugenzi wa TAMISEMI kwa makosa ambayo nahisi yametokana na wizara yako wewe mwenyewe, kwamba mtu ambaye tu ameshindwa kusimamia uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa amefukuzwa, lakini wale watu walioiba fedha nyingi ikiwemo zile za escrow wanashindwa kufukuzwa ama kuchukuliwa hatua. Serikali maana hapa mnakuwa na double standard, maanake wanawatisha wakurugenzi ili hata tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu watu wajue kwamba usipokisaidia Chama cha Mapinduzi maanake utafukuzwa kazi. Haya ndio matokeo ambayo sisi tunakuwa tunayaona na ndivyo ambavyo tunatafsiri, na wananchi wa kawaida ndivyo ambavyo tunatafsiri. Sasa hili Mheshimiwa Spika, tunataka vile vile serikali ije baadaye itolee ufafanuzi ni kwa nini wakurugenzi walifukuzwa, maanake zile sababu nyingine zilikuwa zijitoshelezi, na mpaka sasa hivi katika maeneo mengine maanake sio wale tu wachache, ni kuna maeneo mengi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mambo mengi yalifanyika kwa uovu, na nyinyi mna taarifa, na yote hii ni kwa sababu tu ya uzembe tu wa kawaida ambao tumekuwa na mazoea ya kila siku kushindwa kutekeleza wajibu ambao tunautaka. Na jambo la mwisho Mheshimiwa Spika, ni kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo tunaongoza. Ukipitia ripoti ya Transparency International ya mwaka huu ni kwamba Tanzania inaongoza sana kupeleka hela chini kwa wananchi, lakini ndio hiyo hiyo inayoongoza kwenye wizi na ufisadi mkubwa wa hizo fedha zinazoshuka chini kwa wananchi. Yaani sisi ni wa kwanza kwenye kushusha hela kwa wananchi, hiyo tunaita D by D, lakini sisi ndio wa kwanza wa kula fedha za wananchi chini. Hapo ukitaka kuona ni kwamba ni kwa sababu tumekuwa na mazoea, yani kwamba ule kama sisi kama viongozi tunapokuwa hatuonyesha ama hatuongozi kwa mfano, matokeo yake hata watu wanafanya vivyo hivyo. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipatia nafasi. Asante.
Asante.